Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na kwa wale ambao mnatazama kupitia Yagomba TV, asante sana kwa sababu mmekuwa mmefuatilia masomo ya ujasiriamali. Lakini hakikisha ili uweze kupata masomo ya ujasiriamali una subscribe hapo. Kuna neno limeandikwa subscribe, basi una subscribe ili uweze kupata vipindi vingi ambavyo ninakuletea kupitia Yagomba TV. Lakini kwa wale watahitaji kunitafuta, unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kupitia 0762956366, 0762956366. Tunajifunza masomo ya ujasiriamali na hapa nataka nikupatie kuhusu masuala ya kuku, lakini vile vile pia leo hii nataka nikupe kidogo mwangaza kuhusiana na kuku wa kienyeji ama kuku wa asili. Kuku wa asili kwa kawaida sana ni kuku ambao huwa chakula chake huwa anajitafutia yeye mwenyewe, na mara nyingi sana pia katika ukuaji wake umekuwa ni wa kusuasua sana, anakuwa kwa muda mrefu. Hii pia inatokana na namna chakula anapokuwa anakitafuta, akienda huku mara apigwe, akienda huku amekula chakula cha watu, maji anajitafutia na nini, basi hata ukuaji wake unakuwa si ule, madawa hapati, atakula yeye ni kinyesi, atakula majani, atakula chochote kile, mahindi, mtama, atakachokiona yeye anaweza kula. Kwa hiyo anakuwa mwendo wake mkubwa sana wa maisha yake unakuwa ni wa kusuasua kulingana na changamoto ambazo unakuta anazipata. Lakini sifa yake kubwa ya kuku wa asili ama wa kienyeji, ana sifa ya kuweza kuvumilia magonjwa. Mwili wake unaweza kustahimili magonjwa ambayo yanayokuwa yanapata kuku. Kuku ana magonjwa mengi sana kama kuharisha, inawezekana ikawa ni damu ama kinyesi cheupe ama kinyesi cha rangi ya brown. Na kuna magonjwa mengi sana pia. Kuna mgonjwa wa mdondo ambao umekuwa ni mgonjwa mbaya sana, unaua sana kuku. Kwa hiyo nitakuja kuelezea baadaye kuhusiana na hivyo, lakini nakupa faida ya kufuga kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji faida yake kubwa, zipo sifa zipo nyingi, lakini kwa kuwa kienyeji ama asili, faida ya kwanza, wana uwezo wa kujitafutia chakula kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuku wa kienyeji ana uwezo wa kujitafutia chakula. Lakini vile vile tofauti na kizungu ambao kizungu hao ambao tunaita kizungu ama broilers, ambao wao unawatengeneza chakula na wanaanza kuwapa. Kwa hiyo wenyewe hawana mambo hayo, kwa hiyo wenyewe wanajitafutia chakula. Hiyo ni moja kati ya sifa ya kuku kienyeji. Sifa nyingine, wanastahimili magonjwa kama nilivyosema. Lakini pia sifa nyingine ya kuku kienyeji, unaweza kutumia mayai, kuwatamia mayai. Yaani wao kama wao wanaanza kuwatamia mayai, kutotoa na kuwalea wale vifaranga wenyewe ambao wanakuta wamelalia na wanaweza kuwatunza wao kama wao. Kwa hiyo anaweza akataga, akalalia na hatimaye akatolesha na kumlea pia yule kifaranga. Na unaweza kuona kwamba anapokuwa akizunguka, hata kama mwewe anatokea, basi huweza kumkumbatia ama kumweka akiwa yuko salama, na hatimaye hata kuweza kupambana na mwewe kama anataka kuweza kudhuru vifaranga wake. Lakini vile vile kuku wa kienyeji, sifa nyingine ama wa asili, wanastahimili mazingira ya hali ya hewa kama vile ukame, baridi na kadhalika. Hii ni moja kati ya sifa ya kuku wa kienyeji, na wana sifa nyingi. Lakini upande wa sifa nyingine, kwa mfano mayai yake na ladha nzuri, lakini pia na virutubisho ambavyo watu wengi huweza kuyapenda kuyatumia. Hiyo ni moja kati ya sifa ambazo ni ya kuku wa kienyeji. Lakini pia mayai yake pia kwa afya ni mazuri zaidi. Lakini vile vile sifa nyingine, wana uwezo wa kuweza kujilinda wenyewe kama dhidi ya mwewe, kunguru, vicheche na kadhalika. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kuku hawa ambao nazungumzia kuku wa kienyeji wenyewe wamekuwa wana sifa hizo kubwa sana ambazo zinazokuwa zikiwa ziwepo jinsi walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kuna aina za kuku wa asili. Kuna wale wa umbo la kati, kuna kuchi wanaita kama wafupi hivi, kuna kibutu, kuna nungunungu au njachama, lakini kuna kishingo, kuna singamagazi.
Na kuna chingwekwe, kuna kibwezi na kadhalika. Hii inategemea na baadhi ya maeneo ambayo wao watu wameweza kuwapa majina haya. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel hii hapa ni Yagomba TV, na ninakuletea masomo ya ujasiriamali. Kuna video zinazokuja zinazofuata nitaweza kuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na namna gani tunaweza kuwatunza kuku wa kienyeji na kwa staili ipi ambayo tunaitumia. Endelea, usisahau kusubscribe. Lakini kwa wale watahitaji kunitafuta mimi mwenyewe moja kwa moja, utaweza kuongea na mimi kama una shida yoyote kuhusiana na masuala ya kuku kupitia 0762 956 366. Endelea kuangalia Yagomba TV.